Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko amewataka wahandisi na waendesha ofisi maarufu kama sekretari kuhakikisha wanabobea katika mifumo ya TEHAMA na kufahamu matumizi yake kwa usahihi. Dr. Biteko ameyasema hayo na kusema kwamba hakuna aibu kubwa kama mhandisi mwendesha ofisi kushindwa kutumia baadhi ya programu kwenye kompyuta na wakati huo bosi wake anaijua kuliko yeye na alimpa kazi anamrudishia bosi, fanya mwenyewe. Ameongeza kwa kuwataka watumishi wa sekta hiyo kuwapokea vizuri na kuwahudumia watu na wao wenyewe kuacha kuchukiana. Dr. Biteko amesema hayo wakati alipofungua mkutano wa 11 wa chama cha waandishi na waendesha ofisi Tanzania uliofanyika Mwanza.
Hasa wale wasiowapokea vizuri wageni. Kwa kweli niseme, wakati wanaenda pale kutuza, nilikuwa nawaona wanacheza kwa bidii. Mwenyekiti, ulichosema kwamba wengi wanaruhusiwa fedha hawapewi, dalili unaiona wakati wa kutuza. Wanacheza mziki wa watu, lakini unaona hawatoi. Sasa ukiona mahali watu wanacheza wamenyanyuka kwenye kiti kwenda kumuunga mkono mwimbaji, wanachokuambia kwamba hiki ndicho tulicho nacho, nguvu zetu kuungana na wewe. Lakini kwa habari ya maokoto huko tutokapo hali si shwari. Hilo peke yake lilitosha kuthibitisha ulioyasema mwenyekiti kwamba wako waajiri waliowaruhusu kuja hawajawalipa, na bila shaka wanaishi kwa shida, na wengine wako hapa, wanaomba tumalize haraka turudi nyumbani kabla hatujaaibika. Matokeo yake ni nini? Kinachosema upande mmoja wa sekta binafsi hukisikii kikisemwa kwenye sekta ya umma. Lakini ninyi mmekuwa wabunifu, mmewavuta wote. Ninyi ni TAPSEA, chama kimoja, mnalinda maslahi yenu na heshima ya taaluma yenu. Mfumo wa sasa hivi ni mfumo wa kidijitali wa matumizi ya kompyuta, vishikwambi ambavyo kwa pamoja vinarahisisha utendaji kazi wenu. Ni jukumu lenu, kada yenu ya watumishi, waandishi na waendesha ofisi, kuhakikisha kuwa mnabobea katika fani yenu, mkitambua kwamba vifaa hivyo ndivyo vitendea kazi namba moja kwenye kada yenu, na hivyo ni muhimu mkafahamu matumizi yake sahihi. Hakuna aibu kubwa unakuta wewe mwandishi mwendesha ofisi, kuna program fulani kwenye kompyuta huijui, ila bosi wako yeye anaijua kuliko wewe. Akikupa kazi unamrudishia bosi, fanya mwenyewe. Ndio maana tunasema mchukue nafasi hii kubadilishana uzoefu, mjiendeleze ili muende sambamba na mabadiliko ya teknolojia. Inawezekana ni kweli miongoni mwenu mkawa na kawaida ya kuchukiana, kufanyana chuki, pengine na hasidi tu. Kuna mtu mwingine akiwa kwenye ofisi nyingine anaona yeye ndo kafika kuliko wengine. Vumilianeni, mwambiane polepole. Na mkutano huu iwe eneo mojawapo la kwamba tunaambiana ukweli kwenye shughuli yetu. Wapokeeni vizuri watu wanaokuja kwenu. Kama wewe ni mwendesha ofisi mkuu kwenye ofisi kuu, limetumika neno sana bosi, basi wewe wakati unafanya kazi hiyo uwe wakala wa wenzako kwa bosi. Ikifika wakati bosi anataka kuzungumza na watumishi kwenye ofisi yako, ukamwona bosi hajazungumza kabisa habari ya waendesha ofisi, basi wa changamoto ya kwanza ni mwenzenu ambaye yuko na bosi kabla hajaenda kukutana na watumishi wengine. Kabisa tuambiane ukweli. Kama wewe una uwezo wa kuwafanya wengine wamfikie bosi, unashindwaje kuwafanya wenzako shida zao zifike kwa bosi? Basi mkutano huu uwe hamasa kwenu kwenda kuambiana ukweli kwamba mafanikio huanza na uamuzi bora na utendaji wa kazi, na jambo mlilolitumia vizuri ni kutumia muda kwa kufanya kazi kuleta tija. Kama baadhi ya waajiri hawawapangii waandishi waendeshe ofisi majukumu ya kazi zinazoendana na kazi zao au na taaluma zao, badala yake wanawapangia kazi nyingine tofauti na kile walichosomea. Huu nao si sawa. Hili nalo si jambo la kusema tukalifanyie kazi. Mheshimiwa Waziri, kama muundo tumeupitisha wenyewe, tukautangaza wenyewe, Na hawa tukawahamasisha wakaenda kusoma, inakuwaje baada ya kurudi kusoma zawadi yake ni kumpangia kazi nyingine? Haiwezekani. Ni muhimu yule ambaye amesoma kufikia hatua fulani basi apangiwe kulingana na qualification yake, na hii itawahamasisha wengine kwenda kujiendeleza. Inawezekana ni kweli, ndugu mwenyekiti, wapo wengine kwenye mpango wa kwenda kusoma hawawapi ruhusa hata wale ambao wako tayari kujisomesha. Inawezekana, na hii inawezekana ikatokea kwa sababu mbalimbali. Mojawapo, inawezekana ni kweli unataka ukajisomeshe mwenyewe, lakini upungufu wa watumishi uliopo unakwaza jambo hilo kutokea. Tuvumiliane, tujenge hoja, kila jambo linawezekana tukiwa tunaridhiana kwa pamoja. Sisi viongozi tunaotoka kwenye ofisi mlizomo, hamtuoni tukisafiri kwenda kutekeleza majukumu sehemu nyingine? Kwani mkituona tunaondoka kwenda, kwani mnadhani hatulipi posho ya safari? Tena bahati mbaya, wakati wa malipo mengine mnayaona analetewa bosi ofisini. Mheshimiwa Waziri, si sawa. Yeye aliye mkubwa furaha yake iwe kumfanya aliye mdogo awe mwenye furaha. Kama wewe una uwezo wa kusafiri ukaenda kwenye mikutano ya kitaaluma, bodi za wahandisi, bodi za wahasibu, bodi za wanataaluma, wanasheria na wengine wa rasilimali watu, unakwenda na unawaaga wenzio, ujue na wenzio wana mkutano wa kitaaluma wa waandishi waendesha ofisi. Na bahati njema mkutano huo upo mara moja kwa mwaka, haufanyiki kila robo, haufanyiki kila nusu mwaka. Iwe aibu kwako wewe unayewazuia wenzako.